Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, Afrika Mashariki kwa ujumla, bara la Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla, ni mchezo ambao utakwenda kuwakutanisha machampions, yani Yanga Sports Club watakwenda kukutana na timu ambayo ina hatihati ya kushuka daraja. Hapa tukienda kuongelea Mtibwa Sugar, na mchezo huu utakuwa ni wa raundi ya 30, raundi ya mwisho ya mzunguko wa ligi kuu ya NBC, na mchezo huu utakuwa ni mchezo wa kwanza kwa klabu ya soka Yanga mara baada ya kukabidhiwa kombe lao na kwenda kulionyesha mbele ya mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Hakika tuliweza kushuhudia moja ya sherehe kubwa iliyoweza kufanywa pale jijini Dar es Salaam kulitangaza lile kombe la ligi kuu ya NBC ambalo Yanga waliweza kukabidhiwa na TFF. Kuelekea katika mchezo huu tunaona mpaka sasa Yanga wamecheza michezo 29, wameweza kuweka rekodi aina yake kuto kupoteza mchezo hata mmoja, wameshinda michezo 21 na kudraw michezo 8. Yanga ndio timu ambayo imefunga magoli mengi ikiwa imefunga mabao 48 huku wao wakiruhusu magoli 8. Yanga Sports Club wana alama 71, anakamata nafasi ya kwanza. Lakini kwa upande wa Mtibwa Sugar wao wanataka kushuka daraja, wapo nafasi ya 12 katika michezo 29 waliocheza. Mtibwa Sugar ameshinda michezo 7, amedraw michezo 10 na kupoteza michezo 12. Mtibwa ana alama 31 zinazomfanya kukamata nafasi ya 12. Kuanzia nafasi ya 15, yani Biashara, Tanzania Prisons na Ruvu Shooting, wote wana uwezo wa kumkutia Mtibwa iwapo watashinda mechi zao za mwisho. Kwa hiyo Mtibwa naye pia ana hatihati ya kushuka daraja. Kwa hiyo mchezo huu dhidi ya Yanga utakuwa ni mchezo mkubwa sana. Mpaka sasa Mtibwa na Yanga zimekutana mara 13 na Yanga ameshinda mara 8 huku sare mara 3 na Mtibwa akishinda mara 2. Mchezo wa mwisho katika uwanja wa Manungu Turiani mkoani Morogoro, klabu ya soka Yanga ilifanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-0, magoli ya Saido Ntibazonkiza pamoja na Fiston Kalala Mayele. Hakika mechi itakuwa ni mechi kubwa sana. Bwana, kuelekea katika mchezo huu, kama unaamini klabu ya soka Yanga itakwenda kuibuka na ushindi, hebu like video hii kisha nenda eneo la comment ka comment. Je, Fiston Kalala Mayele ataweza kutetema katika mechi hii? Nenda eneo la comment ka comment hapo. Kuelekea katika mchezo huu, hichi ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Yanga ambacho kimeweza kutangazwa na kocha mkuu Mohamed Nasreddine Nabi. Kama kawaida, golini atakwenda kudaka Djigui Diarra, the screen protector. Screen protector atakwenda kudaka katika mchezo huu kwa ajili ya kujiandaa na mchezo ule wa fainali kule mkoani Arusha dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Na kama kawaida kocha anakuja na mfumo wa 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anapenda sana kutumia. Kama kawaida fullback namba 2 atakwenda kuanza Jumaa Shabani Soda ya Bemba, na fullback namba 3 atakwenda kuanza mchezaji Kibwana Shomari, huku masenta beki wa katikati watakuwa na kazi ya kumlinda golikipa Djigui Diarra. Basi ni wachezaji wanaofahamika kwa jina la namba 4 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Dickson Job, huku namba 5 atakwenda kusimama Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini kwa upande wa viungo wa juu, yani double pivot wa klabu ya soka ya Yanga, nambari 6 atakwenda kusimama mchezaji yani Kibanga la Litombo, huku namba 8 atakwenda kusimama Khalidi Aucho. Lakini kwa upande wa viungo washambuliaji wa klabu ya soka Yanga juu ni kama ifuatavyo. Namba 7 atakwenda kusimama Chico Ushindi wa Kubanza. Nambari 10 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Faisal Salum maarufu kwa jina la Feitoto, na nambari 11 atakwenda kusimama mchezaji Jesus Ducapel Moloko aka 47. Na kwa upande wa mshambuliaji wa klabu ya soka ya Yanga ambaye atakwenda kuanza ni mshambuliaji anaofahamika kwa jina la Fiston Kalala Mayele. Hakika kutakuwa na dabi kubwa ama kutakuwa na upinzani mkubwa baina ya mabeki wa Mtibwa pamoja na Fiston Kalala Mayele, kwa sababu ukiangalia Mayele ana magoli sawa na George Mpole, anahitaji kuongeza magoli ili aweze kuibuka mfungaji bora kunako ligi kuu ya NBC. Bwana, iko ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mtibwa. Nenda eneo la comment ka comment. Je, klabu ya soka Yanga itaweza kutetema kunako Mtibwa? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.